Ni kweli Mange Kimambi ameshtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu, katika kesi ya uhujumu uchumi yenye shtaka la utakatishaji fedha. Lakini kimsingi katika macho ya sheria hiyo sio kesi. Sio kesi kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 ya sheria za Tanzania, huwezi kumshtaki mtu mahakamani ambaye hujamkamata au amejificha, huwezi kumshtaki. Na msimamo huu wa kisheria unapatikana katika kifungu cha 24 chenye vifungu vidogo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hiyo unapoona mashtaka kama hayo yamepelekwa mahakamani wakati mshtakiwa mwenyewe hayupo, hajakamatwa, taratibu nyingine kama zinavyoelezwa katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo ni sura ya 20 chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha kwanza hazijafuatwa. Mkataba hata kama upo, manake tumeshawahi kwa nyakati tofauti siku zilizopita kubadilishana washtakiwa wa makosa yanayovuka mipaka kama makosa ya madawa ya kulevya. Lakini ili hilo liweze kutokea ni mpaka kuwe kuna kesi halali kisheria ambayo iko mahakamani. Sasa kesi ya Mange Kimambi ni tofauti kabisa na uzoefu ambao tumekuwa nao siku za nyuma, kwamba Mange Kimambi hajashtakiwa kwa mujibu wa sheria, sio kesi halali. Na ninaposema kwa mujibu wa sheria, maana ni lazima turudi kwenye sheria, tufanye rejea, tuone je, yale yanayosemwa kwenye sheria ndio haya ambayo yanafanyika mahakamani. Sasa nimeshakujibu awali kwamba Mange Kimambi ameshtakiwa kinyume cha sheria. Kwa hiyo hata kama kuna mikataba bilateral treatment za treaty za kubadilishana washtakiwa, huo mkataba hauwezi kufanya kazi kwenye mazingira ya kesi ya Mange. Waliomshtaki wanadai ametakatisha fedha kwa maelezo ambayo yapo katika hati ya mashtaka, na tunayo sisi sheria ya utakatishaji fedha inasema hivyo. Sasa amefanya au hajafanya ni swala ambalo linahitaji ushahidi mahakamani katika hatua ambazo zitakuja huko siku zinazofuata. Lakini muhimu kukumbuka, shtaka lolote la utakatishaji fedha kwa mujibu wa sheria za Tanzania chini ya kifungu cha 100, kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 ni shtaka ambalo halina dhamana. Kwa hiyo mtu anaposhtakiwa mahakamani, hati ya mashtaka imesajiliwa mahakamani, mtu huyo anatakiwa kuwa magereza. Sasa Mange Kimambi yuko Marekani. Ndio maana nakwambia hii kesi sio kesi kwa mujibu wa sheria.